Naendelea inshallah. As-saa inakuwa katika ala hadhihi al-ardh, ardhi yetu hii tuko nayo. As-saa siku ya kiyama. Ama al-qiyama, yaum al-qiyama itaanza katika sahira, fa idha hum bis-sahira, katika ardhi jadid, ardhi mpya mbele ya Haq subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, watakusimama ruh na malaika mbele ya Mwenyezi Mungu wote kwa safu. Na Mwenyezi Mungu ametufundisha na ametuelezea, amekusanya saa wal qiyama, akatupa picha yake katika sura mbili, mojawapo sura Takwir, idha shamsu kuwirat, utaijua saa inapotokezea inakuwa kitu gani kilichotokezea, alafu unapata fikra. Na pia sura Infitar tuliosoma leo raka ya mwanzo, idha samaa infatarat, idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu nkadarat, wa idha aljibalu suyirat, wa idha alisharu utilat, wa idha alwuhushu hushirat, wa idha albiharu sujirat, wa idha an-nufusu zuwijat, wa idha almauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, wa idha as-suhufu nushirat, wa idha as-samaa'u kushitat, wa idha aljahimu su'irat, wa idha aljannatu uzdifat. Tokezea hapo, alimat nafsun ma ahdharat, hapo utajua nafsi tokezea. Hatuenda katika tafsiri ya sura Takwir. Wakadhalika infitar, idha samaa infatarat, mbingu zitararuliwa raruliwa, nyota zitapukutika pukutika. Idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat, zitatawanyika tawanyika. Wa idha albiharu fujirat, bahari zitaunguzwa na moto, lava iliyokuwemo na mavolkano yaliyokuwemo chini ya ardhi, chini ya bahari na ardhi, moto italipuka lipuka ikamwagika, barakin volcanoes inazidisha katika kuunguza, tapasuliwa pasuliwa kila kitu siku hiyo. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardh, siku itabadilishwa ardhi ghairi al-ardh. Hii katika saa. Wasamawat, na mbingu zitabadilishwa iwe sio mbingu hii, mbingu nyingine, ardhi nyingine, sahira, ardhi al-mahshar, ardhi ya hisabu nyingine, katika awal yawm, yawm al-qiyama, siku ya mwanzo ya kiyama. Kiyama inakuwa huko, saa hapa. Kwa hivyo na kupasuka kwa ardhi saa na kusimamishwa katika ardhi mpya kiyama kwa ajili ya hisabu zimewekwa kwa sababu ina alaka baina hizi mbili, zimechanganywa aya hizi. Kama mtu anasoma idha shamsu kuwirat, idha samaa infatarat, na idha samaa inshaqqat, hizi sura tatu zimepangwa kabila za pamoja. Mtu azisome kwa pamoja, atizame, akusanye yale mambo yatakayotokea, the biggest explosion idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Hapo ndio anaweza kupata picha zaidi ya kuhusu saa. Kwa hivyo saa katika Qurani imetajwa mara 35 na aya moja imetajwa mara mbili. Kwa hivyo katika aya 34 mara 35 zimetajwa saa, lakini lilokuwa muhimu zaidi kwa ajili ya kukupeleka ya peponi au motoni, yaumul qiyama, imetajwa qiyama mara 70. Na inaposimama saa inakuwa kwa wale walioishi na baadhi yao, kwa sababu wengine washatangulia. Ama kiyama inakuwa wale waliokufa na kwa wote. Hai tofauti baina saa na kiyama. Saa ardhi yake ni hii duniani, alqiyama laha ardhun ghaira ardhina, ardhi yake tofauti na ardhi yetu hii, wa samaa ghair samaina, na mbingu ghairi ya mbingu yetu hii. Hii saa subhanahu wa ta'ala, alqiyama ni mwanzo wa kuanza maisha mapya, ahdi jadid. Ndani yake kuna hisabu, hakuna amal ghairi ya duniani. Duniani kuna amal, hamna hisabu, lakini huko kuna hisabu bila amal. Kwa hivyo yaumul qiyama huko ni yaumul jaza, siku yake sio masaa 24, siku yake 50,000 sana, miqdaruhu 50,000 sana. Qiyama yuhsharu nnas jamia, watu wote watafufuliwa.
Fa kama aya ilivyosema kwamba saa inakuja ghafla, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adhabu baghta wa antum la tash'urun, itakuja adhabu faj'a ghafla na nyinyi hamhisi. Rudi kwa Mola wenu, elemeni kwa Mola wenu kabla hajakuja ghafla. Kwa hivyo saa inapotokezea ule mlipuko mkubwa utakuja ghafla, bila mtu hata hatotambua kama kuna jambo linatokea, mara ghafla inatokea, kama ilivyosema katika aya hiyo anibu katika sura Zumar, au katika aya nyingine fahal yanzuruna, katika sura Muhammad, fahal yanzuruna illa saa, wanangojea nini? Wanangojea saa ifike. Fahal yanzuruna illa saata an ta'tiyahum, tena kuja kwake an ta'tiyahum baghtatan, ghafla itakuja. Ikiwa wanangojea hiyo, mimi nakupeni kidogo siri. Mwenyezi Mungu anatupa siri, asema faqad jaa ashratuha, alama zake zishafika. Faqad jaa ashratuha, alama zake za saa zishakuja. Na hii yote rehma Mwenyezi Mungu kwamba ametuonesha alama zake hizi tunazoziona, lakini tunafanya kama hatusikii wala hatuzioni, na tutakwenda tuna yetu na mambo yetu. Faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha jaathum dhikrahum, watakuwa hali gani siku hiyo? Itafaa wapi? Itawafaa vipi? Itawafaa vipi ilipowajia dhikrahum, kukumbuka kwao. Kweli wallahi tumeziona alama. Wapi, mambo yamekwisha. Ikishafika ndio ishafika. Aliyetumia akili yake akajihadharisha kwa saa hiyo atakuwa amefuzu. Al-akhirah, neno jingine, wa yaumul qiyama wasaa. Mambo matatu haya kama kwamba watu wanachukulia ni kitu kimoja, lakini saa inatangulia, ikianza yaumul qiyama halafu ikaishia al-akhirah milele. Nafikiri inapatikana picha eh? Kwa hivyo tunasema akhira, yaumul qiyama ni awal yaumu fil akhirah. Yaumul qiyama ni awal yaum fi al-akhirah, na al-akhirah ni darul baqa ba'da al-maut. Darul baqa ni nyumba ya kubakia kukaa milele baada al-maut. Kwa hivyo naweza kusema pia darul baqa ni nyumba ya kubakia, bal darul haya nyumba ya uhai hasa. Wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Nyumba ya akhira ndio kuishi kwenyewe hasa. Haya si maisha haya. Maisha toka unaamka unafumba macho mpaka unafumba macho wewe katika mashakil, mazongi, tabu, maafa, shida kadha kadha, au uongo. Lakini kule hakuna chochote, hakuna kuhisi, hakuna kuonea na chuki, hakuna kuonea na wivu, hakuna chochote, hakuna kuumwa, hakuna kwenda choni, hakuna maisha. Subhanallah, maisha ya starehe ya milele. Nini unachokitaka kiko tayari. Wewe fikiri tu utakuta kitu mbele yako tayari. Haya ndio maisha. La hiya alhayawan. Hayawan sio hayawan mnyama, alhayawan kukuza alhaya, maisha ukiyatukuza basi inakuwa hayawani. An mara nyingi inatiwa kuongeza sifa ya jambo, kama unavyosema rahma, rehma Mwenyezi Mungu Rahman, kubwa zaidi. Ataghiya, mtu mwovu anafanya tughyan, ile uovu hali ya juu kabisa, uovu wa Kifiraun. Kwa hivyo an alhayawan ni maisha hasa ya kuishi mtu akastarehe, unaipata katika dar al-akhirah. Naam. Na ikiwa ni hivi, kwa hivyo binadamu ajichunge asije ikaja siku akazapa kama watavyofanya mujrimun. Wakasema yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, dunia yote kuishi kote huku ataona hajakaa isipokuwa nini? Kama saa tukakaa muda mfupi tu. Na tunasema kwamba watu wakiwa wamezubaa, kama usemi wa kauli yasema annasu niyam, watu wamelala, wa idha matu intabahu, Watu wamelala, lakini wanapokufa hapo ndo watanaba, kumbe kuna hivi, kuna hisabu, kuna moto, kuna nini. Niamu wako mbali na haki, nyoyo zao zimekufa kabisa, hazipokei nini mambo ya kheri. Kwa hivyo watu wako wamelala, wanaamka pale wanapokwisha kutoka roho. Duniani wamelala, hawaioni haki, starehe na raha zimewapoteza hata wasijue haki ilivyo. Kwa hivyo na Mtume saa salam alipoelezea al-akhira kinyume na dunia katika hadithi, i'mal lidunyaka kaannaka taishu abada wa'mal liakhiratik kaannaka tamutu ghada, fanya kwa ajili ya dunia yako kama kwamba unaishi milele, na ufanye amali zako kwa ajili ya akhira yako kama unakufa kesho. Kwa hivyo hapa kalinganisha baina dunia wal akhira, maisha ya duniani na kule akhira, maisha ya hasa. Kwa hivyo maisha mawili, na kati na kati hapa unapita njiani ndio hayatul barzakhia, maisha ya barzakh, maisha ya sio duniani wala sio akhira, bali ya kungojea kwenda katika mirhalat al-akhira, kipande cha nini cha akhira. Kwa hivyo kwa maneno haya leo nafikiri yanatosha kwa kuelezea aya ya 55, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Wa yawma taqumu as-sa'a, na siku itakaposimama hiyo saa yenyewe, yuqsimu al-mujrimun, hawaovu wataapa starehe zote zile walioishi duniani, wataapa ma labithu ghaira saa, hawajakaa hapa ulimwenguni ghairi ya saa moja tu, isipokuwa saa tu. Kadhalika kanu yufakun, hivyo ndivyo walivyokuwa wakipotezwa, wakipotozwa na kupotea. Na yule aliyekuwa kastarehe starehe hali ya juu kabisa, atapotumbukizwa katika moto ataambiwa, je, umeona starehe za dunia sasa? Starehe ya dunia na adhabu ya moto inakusubiri. Unaona, wallahi anasema starehe zote basi si chochote mbele ya mtumbukizo kwenye moto na adhabu ya dakika tu. Kadhalika yule aliyopata kila maafa na shida na tabu katika ulimwengu huu akastahimili, akawa na subra kubwa, anapotumbukizwa peponi akasema, je, umeiona adhabu ya dunia? Akasema, wallahi adhabu yote ya duniani naona kama dakika moja tu. Na kadhalika hii kwa udogo wake, ukitizama wewe umri wako, mimi sasa hivi na miaka mingapi? Ujana wangu sisi tulikuwa na magari, tulikuwa na nyumba nzuri, tulikuwa tunasafiri sana, tulikuwa hivi kwa hivi. Starehe zile wewe sasa hivi umri wako uliokuwa nao, iko miaka 40, iko 60, iko 55, iko ngapi? Hebu niambie, na yule alioishi maisha magumu kabisa, mmekaa wawili hapa, mmoja kaishi starehe hali ya juu, mmoja kaishi adhabu ya hali ya juu katika dunia, shida ya maisha. Hebu niambie, watu hawa wawili kwa dakika hii, yale yaliyopita yana umuhimu kwao? Wanaona kama kwamba dakika tumepita, sawa. Yule katika stahimili katika sura sasa hivi anaanza kustarehe, huyu alikuwa kastarehe, sasa hivi adhabu inaanza, magonjwa, sijui nini, nyumba imepigwa tanchi, imeuzwa, imefanya. Yupi sasa alikuwa bora eh? Anasema he who laughs last laughs the best, achekae mwisho ndio ucheka vizuri au sio? Subhanallah. Hii aya inatuzindua mambo mengi eh? Inatuzindua ajitizame binadamu, mimi niko wapi, nimetoka wapi, nakwenda wapi, nitaposimamishwa nitasema nini? Natosha kwa leo. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq.